Bwana poa na kusalimia kwa maamkizi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Bwana, kuna habari njema hapa kupitia waziri mwenye sekta yake, namzungumzia waziri wa Habari, Utamaduni na Michezo, ndugu Paul Makonda, kuhusiana na ajira za mitandaoni. Mzee Paul Makonda ameeleza haya kwa vijana ambao wanaotengeneza maudhui mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii, bali ni kuchanua fursa ya kiserikali, kuchanua fursa za kiajira pia. Paul Makonda amewataka vijana kwamba wajitokeze kujaza fomu na wajitokeze pia kukamilisha ndoto zao. Wacha basi nikupishe kidogo Paul Makonda mazungumzo yake hayo alizungumza. Bwana amesema kuna bajeti ya bilioni 2 kwa ajili ya content creator zitatolewa ama na watu wale ambao wanajishughulisha na television, nazungumzia TV ya online. Mikopo hiyo basi inapatikana basi kwa sasa, watu wasogee kwenda kujaza form kupitia sekta zao zile ambazo wanazo zitumikia. Nazungumzia kama content creator wale wanaoandaa maudhui mbalimbali na online pia mbalimbali, television online pia wanatakiwa kuchangamkia fursa hii. Paul Makonda ameeleza hayo kwamba vijana wengi wana ndoto zao, lakini wanashindwa kukamilisha ndoto zao kwa sababu ya changamoto za kimaisha ama vitu vingi ambavyo vinawagandisha. Kwamba amewatoa hofu vijana wende wakachukue na wafuate sheria ili wajaze form kwa ajili ya kupatiwa pesa hizo. Sawa. Zoezi hili litafanyika ama linafanyika tarehe 30 Januari na mwisho wake ni itakuwa tarehe 15 yani Februari mwaka huu 2026, kwa ajili ya kuwawezesha vijana tofauti tofauti kupitia mitandao ya kijamii. Nazungumzia hawa watu ambao wanajituma kupitia social media, nazungumzia Facebook, Instagram, Twitter, YouTube na kadhalika, ambazo zinawapatia riski zao, kipato chao kwa jumla. Amesema tu pesa hizi zimetengwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuwakwamua kiuchumi na kuwawezesha vijana mbalimbali kwa ajili ya kujipatia kipato chao kwa ajili ya kuendesha maisha yao ya kila siku. Pesa hizi ni kwa ajili yenu vijana, changamkeni fursa kwa ajili ya kukamilisha ndoto zenu. Pesa hizi basi ofisi zake za kuzipata hizi pesa ni kufahamishe tu moja kwa moja, nenda tu moja kwa moja halmashauri ya wilaya, manispaa ya jiji na manispaa ya majiji pia. Pesa hizi zinatolewa kwa vijana wowote wa Tanzania. Sasa Watanzania ni wajibu wenu pia na kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kumpongeza Paul Makonda naye waziri ambaye anatumikia vizuri sekta yake ya wizara hii ya habari, utamaduni na michezo. Ni mtu mmoja shoka nguvu na mtu ambaye anafanya vizuri kupitia mambo yake haya kuibua vijana kwa ajili ya kuwawezesha. Kilio chetu sisi vijana tuchangamkie fursa na tuwashukuru viongozi wetu.
Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.